Asante sana. Of course kama nilivyosema hapo awali, ni jukumu letu sisi kama baraza, kama NACTVET kuona kwamba wanafunzi wanaweza sasa wanafundishwa vile vinavyotakikana, kusimamia ubora. Na jukumu letu ni kutengeneza mahusiano mazuri baina ya taasisi zinazotoa mafunzo pamoja na taasisi za ajira. Katika kuyafanya haya, baraza sasa limekuwa linaendelea na sasa kwa mfano ninataka kuzungumzia kwa wakati huu tulionao, tarehe 24 ya mwezi huu ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa, tutakuwa na hafla ya chakula cha jioni ambako tutawakutanisha sasa, tuna waajiri, tutakutana na waajiri pamoja na taasisi za mafunzo tunazokutanisha katika hoteli Hyatt ile Kilimanjaro zamani, ambako tunakutana nao, tunatengeneza sasa mahusiano mazuri. Lakini moja ya tunapoenda kukutana katika siku hii ya tarehe 24 katika hiyo hafla ambako mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, ni pamoja na kutambua ule mchango wa waajiri katika sekta yetu ya mafunzo ya ufundi. Kwa hiyo tutakutana nao, tutawatambua na tutatunuku wale ambao tutaona kwamba wamefanya kazi bora zaidi kuliko wengine, lakini pia tutaendelea kuwatambua wote pamoja na kutoa zawadi na nini, lakini kila mwajiri ambaye anahusika kwa namna moja au nyingine katika kuajiri wale wanafunzi, katika kutoa nafasi za mafunzo kwa hawa wanafunzi, katika kutoa sapoti mbalimbali katika taasisi za mafunzo. Kwa hiyo hawa wote tunakutana nao tarehe 24 ambayo itakuwa ni saa 11 kuanzia saa 11 na nusu jioni mpaka kama kwenye saa 4 saa 5 usiku. Tutapata chakula cha jioni, lakini tutakuwa tunazungumza pia na hao waajiri kuwaeleza nini ambacho jukumu lao ambalo wanatakiwa walitekeleze katika mafunzo, lakini kuwakutanisha pia.